Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie haya yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mabishano makubwa kabisa ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ni kati ya marafiki wawili, ni kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu, kati ya Baba Levo na MWIJAKU, watu ambao wametoka sehemu moja, watu ambao wanaongea lugha moja, watu ambao wanaongea kabila moja, ni kati ya MWIJAKU na Baba Levo. Mabishano haya yamekuwa vuta ni kuvute, huyu akisema hiki, huyu anajibu hiki, huyu akizungumza hiki, huyu anajibu hiki. Lakini mmoja ameenda mbali kabisa mpaka kuamua kwenda kuzungumza kwa bosi wake, bosi wao, bosi wa wawili wote ambaye ni Diamond Platnumz. Mmoja akiwa ni boss kindakindaki, lakini mwingine inaonekana kama vile huwa anafata pesa tu pale na kutimka zake na kwenda sehemu ambayo anaipenda yeye, ambapo ni kwa Harmonize, msanii ambao alitoka WCB hapo hapo, uzao wa Diamond Platnumz. Lakini mabishano haya bana, mwingine ambao ni huu hapa amekuja na kusema hivi: mdogo wangu nimekupa nafasi ya kupata pesa, unaanza mdomo. Mdogo wangu nimekupa nafasi ya kupata pesa, unaanza mdomo. Tajiri kasema mwezi wa 6 ndo mwisho wako, matuke matako tusikuone Wasafi. Akaendelea kwa kusema hivi: wewe hauna unachoweza. Kujenga kwenyewe ni mke wako ndo anajenga, sio wewe. Kujenga kwenyewe ni mke wako anajenga, sio wewe. Ukipata pesa unamalizia kwenye ushirikina. Kitakukuta kitu huko mbele. Kitakukuta kitu huko mbele kwa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Kitakukuta kitu huko mbele kwa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Utakuja kumbuka maneno yangu, ngoja nyumba iishe ndo utawajua wanawake. Ngoja nyumba iishe ndo utawajua wanawake. Inaonekana MWIJAKU bana, nyumba ambayo anajenga kwa sasa ni nguvu ya mwanamke, ni pesa za mwanamke. Sasa hapa rafiki yake ambaye wamefanya kazi pamoja, wametoka kijiji kimoja, ni watu wanaongea kabila moja, Waha wote hawa kutoka Kasulu huko Kigoma, Kazuramimba huko. Amekuja na kumshauri hivyo kuwa amempa platform za kupata pesa, afu mwisho wa siku analeta mdomo, anakuwa ni mzungumzaji sana. Bosi sasa akasema, ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba mwisho wa mkataba utakapoisha mwezi wa 6, hawataki kumuona tena pale Usafiri, hawataki kumuona akizengea zengea maeneo ya usafiri. Lakini yeye MWIJAKU amekuja na kumjibu, amekuja na kumjibu baba wa Levo, amekuja na kumwambia hivi: mke wangu wa ndoa chake changu, mke wangu wa ndoa chake changu, tunashirikiana. Ulivyokosa akili unadhani na mimi ni kama wewe tena, acha kunifuatilia mpumbavu wewe. Ulivyokosa akili unafikiria ni kama wewe tena, acha kunifuatilia mpumbavu wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka, wacha tu, kumbe ndo hivyo. Oh, wacha tu we, kumbe ndo hivyo, akaweka emoji tena za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huu mpambano uko raundi ya ngapi kaka? Huu mpambano uko raundi ya ngapi kaka? Lakini huyu hapa alikuja akasema first half Baba Levo ana 3, MWIJAKU 0. Mwaka huu jamani, mwaka huu na mambo 2023 na mambo kisa sasa Januari hii kunakuwa na mambo mengi sana. Tumetoka kuona vuguvugu la Rayvanny na Harmonize, likaja vuguvugu la nani tena, likaja vuguvugu la Manara na mkewe. Kuna vuguvugu la juzi juzi hapa tena la Dr. Mwaka na mkewe. Oh, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu MWIJAKU hafai kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nyumba inaungua moto, ndani kuna rais wetu mpendwa na msanii wetu wa taifa Baba Levo, utaanza kumwokoa nani? Oh, hehehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mnacharuana baadaye mnapigana mabusu na Mnapigana na mabusu na kushangiliana vitambi na kushangilia kwa vitambi. Nchi ngumu sana hii, akaweka emojis za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, haya yanatoka wapi sasa? Haya yanatoka wapi sasa? Adui haongei naza hadharani bro. Haya yanatoka wapi sasa? Adui haongei hadharani bro. Acha kujiona wewe ni mwema kwa Simba. Ukimvurugia mwenzako na wewe Mungu anakuangalia kwa jicho la tatu. Adui haongei hadharani. Ukimvurugia mwenzako kwa binadamu mwenzake, anapopata riziki, anapofanya kinywa kwenda mdomoni, Mwenyezi Mungu anakuangalia kwa jicho la tatu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, afukuzwe mwehu mkubwa huyo. Lakini huyu hapa mbona ghafla hivyo? Lakini huyu hapa nini mbaya lakini jamani? Oh, nini mbaya lakini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema mimi nitakuwa MC wenu. Lakini huyu hapa akasema hivi, mpaka sasa hivi Baba Levo ana 6, MWIJAKU ana 0. Wajinga wame. Alisema hivi, wajinga wameamshiana hawa eti. Lakini kwani mwezi wa sita, kwa nini mwezi wa sita lakini? Oh. Lakini mpaka sasa hivi Baba Levo ana 7, MWIJAKU ana 0. Moto huu na maneno haya sijajua ataishia wapi, sijui watafikishana wapi, sijui itakuweje, sijui yani, kiufupi tu sijafahamu wataishia wapi vuguvugu hili. Acha tuende nalo tuone mwisho wa siku linaishia wapi. Asante, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.